Baada ya Daudi kusema hayo maneno ni maneno, Mungu analo neno. Kwa jina la Bwana wetu wa majeshi, kwa jina la Bwana wetu wa majeshi, kwa jina la Bwana wetu wa majeshi, tutampiga Goliathi na Goliathi atakufa. Haleluya, haleluya. Usiache kumwamini Mungu kwa sababu ya maneno ya wanadamu. Ninasemaga siku zote, wanadamu wana maneno, Mungu analo neno kwako, Mungu analo neno kwangu, Mungu analo neno kwetu. Haleluya. Hey. Hivi tungekuwa tunasikiza maneno mengine tungekuwa wenye viti. Huwezi. Lakini ninayapenda kwa sababu Mungu anayatoaga hayo ili anipeleke kule anakotaka niende. Kwa nini? Kwa sababu hiyo ni kipimo. Yaani hivi vitu nilivyokuambia ni vipimo vinavyokupima kama wewe una imani au hauna. Haleluya. Sikiliza, hebu tufungue Biblia. Nakwenda kumalizia sasa. Asante Mungu. Holy Spirit, I love you. Maneno. Mtu mmoja anisaidie kufungua Yeremia 1:19. Sijui tumefika pale Yeremia 1:19. Usisome kwanza. Sikiliza. Biblia popote inaposema nao watapigana na wewe. Sikia. Njia ambayo watu wanapigana na wewe, mtu hawezi kuja kupigana na wewe ngumi. Unaelewa? Yaani kuja kupigana na wewe ngumi hawezi. Silaha ambayo adui anaitumia ni maneno. Unasikia? Silaha ambayo adui anaitumia ili usimwamini Mungu sasa, ili ushindwe, anakuja kutumia kitu kinachoitwa maneno. Hiyo ndio inakuwa silaha sasa ya watu kuja kupigana na huduma yako, ya watu kuja kupigana na kile unakiamini juu ya Mungu kwenye maisha yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Binti amesa na watu wengi wameacha kumwamini Mungu, lakini nampenda Mungu akasema kwenye Yeremia 1:19, nao watapigana, nao watapigana. Anaposema nao ni wingi, kumbe watakuwepo kanisani, watakuwepo Kasveta, watakuwepo kwenye ukoo wako, watakuwepo kwenye huduma yako, watakuwepo nawe kwenye kwaya, watakuwepo nawe kwenye utumishi, watakuwepo nawe na yote, nao watapigana na wewe. Lakini Biblia inasema nao watapigana, lakini hawatatushinda, maana Bwana yuko pamoja na wewe. Ili afanye nini? Ili afanye nini? Ili afanye nini? Ili afanye nini? Musa akamwita Yoshua akamwambia machoni pa Israeli wote, uwe hodari na moyo wa, maana utakwenda pamoja na watu hao hata nchi aliyowapia baba zao, ya kwamba atawapa, nawe utawarithisha. Kila eneo ambalo Mungu alitaka uende kwenye maisha yako na wewe unapaamini utaenda. Anasema naye Bwana yeye ndiye atakayekutangulia. Sikiliza mstari huu, anasema naye Bwana ndiye atakayekufanya nini? Usiku wa leo naachia imani kubwa yako iambatanishwe na Bwana, na Mungu akutangulie katika jina la Bwana. Anasema naye